Oi, tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye amempatia Diamond Platnumz watoto wawili, ambaye wa kwanza anafahamika kama Princess Tiffah, lakini wa pili anafahamika kama Nillan. Huyu jamaa ama huyu mwanamama ameendelea kutrend hasa katika mitandao ya kijamii hapa TZ kutokana na mambo anayoyafanya, na baadhi ya mambo hayo yalikuwa inspiration kwa watu, lakini hivi sasa watu wengi wamemdisvalue ama wamemshusha thamani Zari the Boss Lady.
Show. I did my cake so nice. It's fresh. Show. Squish.
Miongoni mwa mambo ambaye ameshawahi kuyaposti ni kwamba kuikashifu kamati ambayo ilisimamia mlolongo mzima ama ishu nzima ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto Zamaradi Mketema ambayo iliahidiwa kwenda South Africa kwa ajili ya kula bata pamoja na Princess Tiffah katika kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, lakini mambo yalienda tofauti kwa Zari the Boss Lady, kwani aliachia bonge la posti ambalo lilisema kwamba kamati hiyo itakayotoka Tanzania itachafua nyumba yake, na ikawafanya watu wengi sana kumind kinoma noma.
Show. I did my cake so nice. It's fresh. Show. Squish.
Miongoni mwa mahosti ambao huwezi kuwataja na pia ni malegend hapa Bongo kwa wanadada, anafahamika kama Maimartha Wajese. Huyu ni mwanadada ambaye amefanya vizuri sana katika utangazaji hasa katika vipindi vya TV. Sio kesi kesi, ni kwamba yeye ameamua kupost kupitia Instagram na akaandika kwamba yeye alikuwa anamheshimu na pia alikuwa anajifunza vitu vingi kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini kutokana na maneno ambayo Zari the Boss Lady aliongea juu ya kamati ambayo ilisimamia ishu nzima ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Zamaradi Mketema kwamba ikienda South Africa itachafua nyumba yake, ilimuuzi sana, na akasema ukiona mwanamke namna hiyo hana hekima, hana adabu, hafai kuwa mume wa mtu.
Show. I did my cake so nice. It's fresh. Show. Squish. Show. I did my cake so nice.
Na huenda hili jambo likamfanya Diamond Platnumz kumshusha thamani Zari the Boss Lady na hata kupoteza kabisa ndoto yake ambayo alikuwa anashawishiwa sana na wazazi wake, hasa dada yake Esma Platnumz pamoja na mama yake, lakini na maselebu wengine wote wanaotokea hapa Bongo.
It's fresh. Show. Squish.
Pia mwanadada Shamsa Ford pamoja na Faiza Ali wote kutoka Bongo Movie na mambo mengine, wote wamepost na kumwelezea Zari the Boss Lady sio mwanadada mzuri, kwani yeye muda wote anapenda kununa, anapenda kurushana vijembe mitandaoni, hasa katika siku za furaha ama katika matukio ambayo ya furaha.
Show. I did my cake so nice. It's fresh. Show. Squish.
Hivyo ni mwanadada asiyefaa katika familia. Hii imekuwa tofauti sana kwa Zari the Boss Lady, kwani tangia wachane na bwana Diamond Platnumz amekuwa akikumbana na tuhuma nyingi sana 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 sana, hasa kujipotezea kiwango cha mashabiki ambao nao wana mashabiki wengi kupitia kazi wanazozifanya.
Show. I did my cake so nice.
Kunafahamu kwamba wanadada hao wote ni maselebu hapa Bongo, hivyo wana mashabiki wao pindi wanapopingana ama wanapokinzana na kitu fulani na kauli fulani, na mashabiki wao pia hufuata mambo kama hayo.
It's fresh. Show. Squish.
Pia cha kushangaza leo ni happy birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, anafahamika kama Dylan ama Baby D kama vile yeye alivyokuwa akimuita. Pia watu wasiotarajiwa kuposti picha wameziposti, zimepostiwa picha na watu wengi sana sana.
Show.
Kwa WCB nimeona Harmonize, nimemuona pia mwanadada Mange Kimambi kutoka pande za Marekani, yeye naye amempongeza sana Hamisa Mobetto, lakini pia amempongeza yule mtoto kwa kuwa alimpigania sana Diamond kumpenda, na hivi sasa Diamond Platnumz anampenda sana sana mwanae Dylan kupitia Hamisa Mobetto.
I did my cake so nice. It's fresh. Show. Squish.
Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusiusache ku like, ku comment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu namaliza na kuwasha notification bell uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo na worldwide kiujumla kwa pande za entertainment.
Show. I did my cake so nice. It's fresh. Show.
I sign out, enjoy the news, alafu vile vile nakutakia 88 njema wewe unaitazama Hot Chamber TV.
Squish.
It's over.